Tumekutana leo hii hapa Dodoma na wasimamizi wa mradi wa Simiyu, ni tunaita Simiyu Climate Resilient Project. Ni mradi ambao unaangalia mkoa ambao ni mkame na ni mradi ambao utahusisha ujenzi wa mradi mkubwa wa maji katika wilaya za Busega, wilaya ya Itilima kwa maana kule Gangabilili, lakini pia vile vile Bariadi. Tunafahamu mradi huu una maeneo mawili au una fezi mbili. Fezi ya kwanza ni katika hizo wilaya tatu ambazo nimezitaja, lakini fezi ya pili, awamu ya pili ilikuwa ni kwa ajili ya Meatu na Maswa. Sasa maelekezo yetu kama wizara ni kwamba ujengwe mradi mkubwa ambao katika awamu ya pili isiwe kazi kubwa tena ya kupeleka maji kule. Sasa tunashukuru hawa wasimamizi wa mradi huu kutoka katika wizara mbalimbali, lakini pia kutoka Wizara ya Maji, lakini na wenyeji wetu kutoka Simiyu tumekubaliana kwa pamoja kwamba mradi utakaojengwa uwe ni mkubwa kiasi kwamba tenki la pale Busega badala ya lita milioni 3 liwe la lita milioni 15, na tenki la pale Itilima badala ya kuwa na tenki la lita milioni 3 liwe tenki la lita milioni 10. Maana yake ni nini? Maana yake katika awamu ya kwanza maji yatakwenda Busega, yatakwenda Bariadi, yatakwenda Itilima. Na awamu ya pili tunataka isichelewe pia na yenyewe ianze hata kwa uwezo wa ndani. Tukiwa na maji mengi pale Itilima ni rahisi kuunganisha bomba kupeleka maeneo mengine ya Meatu na hata yale maeneo ya Simiyu.
Tumeangalia mahitaji ya watu mpaka mwaka 2045, kwa maana ya kwamba kipindi cha 20 years to come. Kwa hiyo hata huu ujenzi wa miundombinu ya maji utajenga miundombinu ya mpaka 2035, lakini tutaacha matoleo kwa ajili ya kufikisha mwaka 2045.
Si mradi tu wa maji safi na usafi wa mazingira, ni mradi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi katika mkoa wetu wa Simiyu. Kwa hiyo una issue za maji safi, una issue za kilimo cha umwagiliaji, lakini pia kuna masuala ya mifugo na masuala pia ya uvuvi. Kwa hivyo kwa maana hiyo Wizara ya Maji imejipambanua kwamba inafanya kazi kwa ushirikiano na wizara zingine ili tunapojenga miradi mikubwa kama hii isiishie tu kwenye maji safi na uondoaji maji taka, hapana. Badala yake iwe na maji safi, usafi wa mazingira, lakini pia vile vile maji kwa ajili ya matumizi mengine au mahitaji mengine.
Jina langu ni Sophie Charlotte Kuhlmann. Ninafanya kazi hapa Dodoma. Ni Mjerumani. Ninafanya kazi kwa management consultant na GFA Consulting Group. We are working very closely with the ministry, and we are very much appreciating the hard work the ministry is putting in the project, and we try to support it as best as we can.
Utakuwa ni mradi wa kipekee kwa hapa Tanzania, ni mradi mkubwa wenye thamani takriban ya shilingi bilioni 444 au euro milioni 171 ambazo zinafadhiliwa na Global Climate Fund, na ni msaada, sio hela za mkopo, lakini pia vile vile serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wenzetu kutoka KfW. Kwa mradi mzima unakaribia kuanza kwa sababu wakandarasi tumeshafanya mchujo wa awali. Sasa hivi tunatakia tuwapatie vitabu kwa ajili ya kujaza zabuni kwenda kwenye mchujo wa mwisho ili wakandarasi waanze kazi za ujenzi wa mradi.